Great. So governors demanded immunity from prosecution following the arrest and charging of their Busia counterpart Sospeter Ojaamong, decrying the manner in which he was treated when he was arrested. And that has raised quite a storm. In a statement read by the Council of Governors Chairman Josphat Nanok, they want to be given the same treatment as the president because they too are heads of government. And it's not just leaders who've raised concern about this particular demand. Let's speak the minds of Kenyans, specifically the ones in Eldoret, and that's how we bring in Elvis Kosgei, who's in Eldoret. Elvis, good morning. Can you hear me?
Good morning, Linda. Governors to be granted immunity from civil and criminal legal proceedings has continued to elicit mixed reaction here in Uasin Gishu County. Section of residents here termed Nanok pronouncement as a misplaced, unconstitutional and also wishful thinking. But labda niweze kuhusisha wakazi. Mmeweza kusikia kwamba magavana wamesema wao ni kama CEO au ni kama marais wa kaunti, hawafai kukamatwa, ama kama watahitajika kukamatwa basi wasiweze kuleta vyombo vya habari na kuonekana ni kama wanakandamizwa. Wewe kama mkazi wa kaunti hii una maoni gani?
Mimi kama mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu nasema magavana wanafaa kuletea vyombo vya habari na wakamatwe kama wako na makosa. Kwanza kama gavana yangu ya Busia County, Sospeter Ojaamong, kuachiliwa kwake ilinipea tisho cause kama unatumia pesa yetu mbaya na hawezi kutengeneza Busia, na tunasema watu wasishikwe. Kama gavana ako makosa ashikwe, kama hana watawachilia yeye. Lakini serikali kama hiyo shika magavana, naunga Rais Uhuru Kenyatta mkono na Deputy William Ruto, deputy wetu, kwa kusema watu washikwe because hii watu wanatumia pesa yetu mbaya, na hii watu kama huwezi shika watu kama hao, heri hata sisi pia tusishikwe because sasa Kenya ni ya watu wa pesa. Sasa tuzura, mimi naunga mkono kama mkaaji wa Busia County, Central Marachi, hii magavana washikwe kama kwa makosa.
Asante sana. Ndio huyo amesema ametoka kwa Ojaamong. Ulisikia juzi kwamba Sospeter Ojaamong aliweza kufikishwa mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Je, matukio kama haya tunafaa kushuhudia ama magavana wanafaa kujificha chini ya mbawa ya labda utendakazi wao?
Asante sana. Ningeunga huo mkono kwa sababu rais alisema kila mtu abebe msalaba wake. Kwa sababu gavana wangu aliposhikwa hakuna mtu yote aliprotest.
Gavana wako nani?
Ojaamong. Aliposhikwa hakuna mtu alienda street kukimbia, lakini sasa sisi tunataka kila mtu abebe msalaba wake. Sababu sisi wananchi ndio tunagandamizwa. Sababu inafika mahali wakienda kwa parliament they make the decision. Lakini sasa sisi tumeamua kama wananchi, let us split the beans outside. Kila mtu abebe msalaba wake. Kama ni governor akipata na makosa ashikwe.
Haya, wacha tusikie kutoka kwa huyu kijana.
Kwanza magavana kama ni mwizi ni mwizi ashikwe, manake mwizi hana ukabila, hilo ndio inajulikana. Sasa tukio la kushikwa kwa Ojaamong ilikuwa ni mzuri sana. The governor is just an CEO of the county, si commander in chief kama president ndio enjoy ndio asishikwe. No, it's just a manager of the county. Kama ameshikwa ashikwe. Si, sheria inaonyesha kwamba gavana tu ana ule uwezo wa kuzuiwa dhidi ya mashtaka. Hapana, ashikwe. Hakuna njia nyingine anaweza kujipenyesha ndio tukuje tumzuie eti ni gavana wetu. Mwizi ni mwizi, hana kabila.
Je, unafikiria kwamba panahitajika sheria ya kuweza kumkinga gavana yote kushikwa kwa sababu labda ana ule umaarufu ama yeye ndio bwana mkubwa wa kaunti?
No. We are not going to be too blinded with patriotism that we can't face reality. Wrong is wrong no matter who does it or say it. These people are combining authority plus monopoly, and then they subtract transparency, and then this is what we call corruption. So when your governor is found to be corrupt, he needs to be held responsible. We are not going to bear with this. We are not going to be too blinded with patriotism that we can't face reality. Wrong is wrong no matter who does it or say it. That's what I have to say.
Asante, wacha niende upande huu. Wanakuita nani bwana na maoni yako ni gani? Umesikia jamaa amekiporomosha Kiingereza kabisa.
Nimesikia Kiingereza chake ni mzuri. Kwa majina anajulikana kama Alex Nate. Na mi maoni yangu, haswa hao magovernors wametulet down sana. Haswa ukienda kwa mashule mingi, Zenye county ina run. Magavana naona ni kama wameleta hizo mashule down. Wanafunzi kwanza, maeneo ya choo ni chafu sana.
So kwa hiyo gavana yeyote ana chini labda kutokana na penye anatoka, sheria haifai kumzuia kukamatwa.
Ai, gavana mwizi, vile mwenzangu amesema hapa awali, mwizi hana ukabila. Mwizi hana ukabila, na lazima gavana kama ameiba na watu wake wa procurement, lazima wote governor plus the board hiyo ya board yake inafaa wote wawekwe ndani. Asante.
Haya, wacha niweze kusikia kutoka kwa huyu bwana mkubwa nikielekea kumalizia.
Yeah. Kwa maoni yangu mi nasema gavana wanastahili kukamatwa. Juu tukiangalia kulingana na matamshi ya Nanok inaonyesha magavana wamekutana pamoja ndio waweze kujificha na kuteteana kwa wizi. Na mwizi ajuangi mimi ni wa Central ama ni wa Rift Valley ama ni wa Nyanza. Wezi ni wezi, na hawa watu wakianza kuongea hivyo wako na uhakika wanataka kunyakua mali yetu, jasho yetu yenye tunalipia tax kila siku. Hawa watu washikwe wote.
Wacha nimalize na huyu mzee. Pita hivi mzee, pita hivi.
Basi.
Maoni yako ni gani?
Maoni yangu ni kwamba pesa yenye inakuja kwa county ni taxes ya watu, na hiyo pesa imetolewa kutoka national government kuja chini ili pesa ifanye kazi, na pesa ya county lazima ifikie mwananchi, na governors wakiiba pesa katika county watu wataumia. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama mtu ameiba pesa ili nchi hii iendelee mbele, kama ni governor ameiba pesa yeyote, hata mwalimu kama akiiba pesa ni lazima atibiwe katika njia iliyofaa, na hiyo namaliza namna hiyo.
Asante sana. Linda, you've heard from section of Uasin Gishu County residents with a pending bill of 99 billion from the previous financial year. Maybe this is some of the reasons why residents here think that it's unconstitutional, it is misplaced, and also wishful thinking from governors.
Elvis, thank you for speaking to us from Eldoret, focusing on the sentiments of governors. They want immunity as long as they're still in office. Trust me, we had lots of conversations about this, especially from Parliament.